Kuoa wewe. Je, mwanangu unasemaje? Umekubali au kukubali? Umekubali. Sasa hata hivyo katika hapo kwenye kufikiria sijui nani nataka kuoa.
Huyo hapa shehe.
Shehe.
Eh.
Nashukuru baba, labda atakuja kunizika. Nashukuru nimepata babu huyu mkwe yangu nani shehe. Haya baba, nashukuru na mwenzio kakubali. Kama kwa chochote mlichokuwa nacho mnatoa mnampa.
Ah, bi mkubwa hii hapa.
Haya mama, posho yako hii sije ukataa baadaye, maana wanawake nyie mna vigeugeu, utakuja kusema ah, mimi sikuiona hiyo barua ndani, ndio humo hela zako zimo. Asanteni kina baba.
Ah, sawa. Sasa bi mkubwa, sisi tunaondoka.
Eh. Haya, nashukuru.
Ah.
Mtizamane vizuri, msije kesho na kesho kutwa mkataane.
Sawa.
Hamna mama, hamna.
Haya mama, mbaki salama.
Haya, na mimi nashukuru, mwende salama.
Haya, kwaherini.
Ah.
Haya. Je, mwanangu, umeonaje yule shehe? Umempenda au kumpenda mwanangu? Umempenda? Maanake sio chukua hela zake alafu baadaye itoke matatizo. Kama hujampenda rudishe pesa zake. Je, unasemaje mwanangu? Umempenda? Basi mwanangu, nashukuru.
Ngoja tumsubirie huyu kijana afike, ila tuyamalize na imani tutakuwa sawa.
Nashukuru shehe wangu.
Odi.
Karibu.
Haya, asante.
Vipi ndugu yangu?
Safi, kwema shehe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Niambie.
Karibu.
Haya, poa.
Ndio kama unavyoona hali ya ndugu yetu, ndio maana nimekuita mimi shehe kama shehe wa kijiji chenu.
Naam.
Nimekuita ili tuweze kukuomba radhi. Nimepata tetesi kuwa kijana ametembea na mke wako, na ndio sababu mpaka wewe umemwacha mke wako.
Unajua shehe wangu, kiukweli kwanza walikuwa rafiki yangu sana, lakini nilipokuja kuambiwa tembea na mke wangu nilipatwa na jazba sana kiukweli. Sijataka ushauri wa mtu, nilienda kwa mganga na nilimloga, ndio maana unamuona katika hali hii. Lakini kwa sasa hivi nilishapata mwanamke mwingine. Kwa kuanzia leo mimi nimemsamehe tu ndugu yangu, na nishaenda kwa mganga, kanipa na dawa, kaambia dawa anatengeneza kwa ndani ya muda mchache tu atakuwa fresh.
Ah.
Eh,
Sawa basi, mimi natumai nimeshampigia dua za Mwenyezi Mungu. Kwa tunasubiri kudra za Mwenyezi Mungu zimshukie mja wake.
naam. Ndio hivyo shehe wangu, hapo wewe usiwaze, kwa sababu mganga mwenyewe nilikwenda kumloga, ananiambia bwana, hizi dawa tayari, kwa sababu umekuja mwenyewe. Ah, fresh tu, mimi naziruhusu tu ziache kufanya kazi, atakuwa amepona muda sio mrefu.
Ndio.
Eh,
Sasa ndugu yangu Mawenge, mimi natumai tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumkumbuke na Mwenyezi Mungu. Haya yote yanatokea kwa kuwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Unajua muda mwingine ukishakuwa msikitini, hizi porojo porojo zingine zote zinakuwa zinakutoka ndugu yangu Muislamu.
Ni kweli mimi nakubaliana na wewe shehe wangu.
Hata wewe ndugu yangu Muislamu, ukishafika muda wa swala, tujitahidini kuingia masjidi ili tuweze kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa shehe wangu, imeisha.
Haya. Basi bwana Mawenge, mimi wacha niondoke.
Haya, nashukuru shehe wangu.
Haya,
Lakini ndugu yangu, mimi nilikuwa nataka nikushauri bwana. Ujue leo hii nimeenda kule, nimeenda kukuombea msamaha, kesho na kesho kutwa naweza kufanyia mtu mwingine asikubali kuomba msamaha. Wake za watu ndugu yangu, angalia.
Ah, mimi nashukuru kutokana umenisamehe kwanza. Kwanza nikuombe heri. Una moyo mwepesi.
Naam. Ndio hivyo sasa, angalia wake za watu. Unajua kama unaona mwenyewe umefikia, basi tafuta mwanamke uoe, ila tabia hizi za wanawake wa watu hawa ndio hivyo, mbona madhara yake ndio kama hivyo. Sema mimi naamini ndani ya muda mchache utakuwa fresh tu ndugu yangu.
Ah, mimi nashukuru.
Basi ndugu zangu, mimi ngoja niwaache.
Sawa sawa, mimi mwenyewe sina muda mrefu hapa. Basi bwana Mawenge, ngoja mimi niwahi nyumbani nimwahi mke wangu.
Yelele.
Haya shehe wangu.
Haya. Haya, ubaki salama.
Haya, nashukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa. Karibu.
Ah, asante.
Mke wangu, leta kiti mke. Muda mwafaka umekuja.
Ndio.
Kabla ya kuanza kusoma ndugu yangu, kwanza nikukumbushe jambo moja ambalo hilo jina wanalokuita Mawenge, kwa upande wangu mimi naliona kama la kihuni.
Kweli shehe.
Nilikuwa nakuomba kama utaridhia tukubadilishe jina, yani kubadilishe jina.
Ah, hayo majukumu yako shehe wangu.
Sawa, kuanzia leo utatumia jina la Rajabu.
Nashukuru.
Haya, tuanze kusoma. A'udhu billahi minashaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Washamsi.
Chester the Beat. Chester the Beat Lord.
Purchase your tracks today.